Alhamisi ya tarehe 19 mwezi wa Julai mwaka wa 2012. Karibu kwa taarifa za KTN leo.
Na natumai umeshinda vyema popote ulipo. Asante sana kujiunga nasi wakati kama huu. Bila shaka mwenzangu, ni siku ambayo hisia mbalimbali zimeweza kuchipuka baada ya waziri wa elimu Mutula Kilonzo kusema kwamba wanafunzi wa shule wana haki kuvaa sketi fupi zaidi.
Nafikiri ni mjadala ameanzisha huu sasa, lakini tutaufuatilia tupate kujua mengi zaidi.
No.
Ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumekuandalia, lakini kwanza tupate vidokezo.
Wasichana wanagoma masomo kutokana na kusema kwamba skati zile za uniform ziko mrefu. Mimi nakubaliana nao.
Je, wanafunzi shuleni wavae sketi fupi au la? Mutula Kilonzo azua mjadala kuhusiana na swala hilo.
Mjane wa marehemu Samuel Wanjiru Triza azungumzia madai mapya kuharibiwa jina lake.
Je, maombi yatafanya kazi katika kuokoa maisha katika eneo la Bonje ambapo watu walifariki baada ya ajali wiki jana?
Na kwenye makala ya afya yako tunatupia macho maambukizi ya macho almaarufu eye cataracts. Na mtazamaji, basi karibu kwa taarifa kamili. Niite Ali Manzu.
Nami naitwa Mwanaisha Chidzuga. Basi mtazamaji, moja kwa moja na kupeleka katika arifa yetu kuu hii leo ambapo imeweza kuzua mjadala. Umeulizwa, je, mtazamaji, unaweza kumruhusu mwanao kuvaa minisketi kwenda shuleni? Basi itakubidi kutafakari pendekezo hilo iwapo maoni ya waziri wa elimu Mutula Kilonzo yatatimizwa. Mutula anasema mgomo wa hivi majuzi ambapo wanafunzi waligoma kwa kigezo cha kushinikizwa kuvaa sketi ndefu za shule ni ishara ya jinsi mambo yamepitwa na wakati. Pendekezo lake ni kuwa wanafunzi waruhusiwe kuvalia sare zilizoshonwa kwa miundo ya kisasa.
Minisketi, minisketi, minisketi. Si kwamba hazivaliwi mashuleni, zipo hasa katika shule za mataifa ya ughaibuni. Barani Afrika, wengi watasema haziambatani na maadili na kanuni za Afrika. Lakini kwa mujibu wa waziri wa sheria Mutula Kilonzo, tupo katika karne ya 21, hivi kwamba wanafunzi wanapaswa kuruhusiwa kuvalia sare zinazoambatana na mtindo wa kisasa.
Mmeona hata Murang'a wasichana wanagoma masomo kutokana na kusema kwamba skati zile za uniform ziko mrefu. Mimi nakubaliana nao. Why are you dressing a schoolgirl like a nun?
Akitoa mfano wa shule ya Rwathia ambapo wanafunzi waligoma kulalamikia sare zao za shule, Mutula akasema mtindo wa kushinikiza wanafunzi kuvalia sketi ndefu umepitwa na wakati.
Be modern like Mutula. These girls don't want to become nuns. These girls want to become Kenyan citizens. Yes. Na kwa hivyo lazima tuunde uniform iwe smart kama hii hapa Chelelisi. It's very attractive and beautiful.
Ni mavazi yaliyoenziwa sana miaka ya 60 ambapo hata shule za humo nchini ziliruhusu wanafunzi kuvalia sare fupi za shule, mtindo uliofutiliwa kufikia miaka ya 90 ambapo baadhi walianza kuvalia sketi ndefu. Na huku historia ikinukia, swala ibuka ni je, itakumbatiwa?
Hata hivyo, kama uko mtoto shuleni na you don't like your uniform, don't break the school or break somebody's leg. Just talk to me and I will change the attitude of the teachers and the parents.
Bila shaka ni swala zito la kusubiri ni kuona iwapo mizani hii itaegemea mtindo wa kisasa au ule wa enzi za jadi. Zubeida Koome, KTN Leo.
Na bila shaka waziri huyo anarusha jiwe polisi na sidhani kama mbio yuko nazo. Ni kutokana na taarifa hii ambapo inatufikisha katika sehemu ya kauli yako, tunakuuliza je, wanafunzi wasichana wavae sketi fupi au la? Je, wanafunzi wasichana wavae sketi fupi au la? Tuma maoni yako ukianza na ndio au la na ujumbe mfupi kwa nambari 8040 8040, na baadaye katika taarifa zetu za KTN leo tutaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo.
Na mtazamaji, kwingineko, Triza Wanjiru aliyekuwa mkewe bingwa wa mbio za nyika marehemu Samuel Wanjiru Amejitokeza wazi kukana uhusiano wa kimapenzi na aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga, wala hajawahi kuolewa naye. Kulingana na Triza, maisha yake yamo hatarini, kwani kuna watu ambao wanaomwandama na kutaka kumchafulia jina lake ili itumiwe kama ushahidi kwa kesi dhidi yake mahakamani. Wakili wake atawasilisha barua ya kutaka wale ambao wamechapisha habari hiyo kupitia ripoti iliyoandaliwa na kutolewa na kampuni moja ya mtandao inayofahamika kwa jina la Daily Post humu nchini Kenya kwenye tarakilishi kutoa ushahidi wa ndoa baina yake na Maina Njenga.
Ni mara ya kwanza Triza Njeri, mkewe Samuel Wanjiru, bingwa wa mbio za marathon, kujitokeza kwenye vyombo vya habari kuzungumza, lakini hafla yake ya kwanza ilikuwa hivi.
Mimi nataka tu kujua kwenye walitoa hizo ma statement nimeolewa.
Triza akiwa na madai kemkem kuhusu tetesi zinazoenea kumhusu, moja yao ikiwa ni maoni kuwa ameanza uhusiano mwingine na kuwa tayari ni mke. Je, ni kweli?
Hapa Nakuru, yes, my neighbor ni hapa tu kwake. So mtu akiona akiteremka ama akipitia pale napitia, wanaanza kupanga mambo ingine ati nimeolewa na yeye.
Amempa wakili wake hatua ya kuwasilisha barua ya kuwataka wale waliochapisha habari hiyo kupitia ripoti iliyoandikwa na kutolewa na kampuni moja ya mtandao kuchukuliwa hatua.
Nataka Daily Post ikuwe clear kwenye nimeolewa na Maina Njenga na ni nini haswa maisha yangu anaingilia.
Alituelezea kwamba yuko kwenye mtandao wa Facebook na kuna wale walio na njia potofu ya kumchafulia jina kupitia mtandao huo kama njia mojawapo ya kumpaka tope.
So nia yao ni kuwe nimeolewa na Maina Njenga, so kenye ninaweza kuwa nagaiwa kutoka kwa mali za Kamau, niambiwa sitagaiwa juu nimeshaolewa, lakini haiwezekani. Hata akiwa wametumia mapisha, cause hakuna kitu internet haiwezi fanya ama nini, lakini hakuna kitu mimi ninaogopa sahi, cause I have to fight for my kids' rights.
Zipora Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Nakuru.
Spika wa Bunge Kenneth Marende anatarajiwa kuvitangaza viti vitatu vya bunge kwa wazi ili kwa maandalizi ya uchaguzi mdogo. Marende alisema tume ya kuratibu mipaka na uchaguzi IEBC watasimamia chaguzi hizo katika maeneo bunge ya Ndhiwa, Kangema na Kajiado Kaskazini yaliyoachwa wazi baada ya wabunge wake waziri msaidizi Orwa Ojode, waziri wa mazingira John Michuki, waziri wa usalama Profesa George Saitoti kufariki. Marende alikuwa akizungumza baada ya mkutano na wajumbe kutoka Jumuiya ya Ulaya.
I have held consultations with the Independent Electoral and Boundaries Commission to indicate to me on their preparedness to organize and conduct elections in the three constituencies. I elicited a reply from them yesterday, the 17th of July, 2012, and they have indicated to me that they are ready to organize and conduct elections in the three constituencies. So I will be taking the next step, which is to A, declare the seats vacant, and B, issue writs for all the three constituencies.
Na kutoka bungeni, madereva, makondakta na vilevile wakazi kutoka eneo la Mazeras, Mombasa, mapema hii leo wamefanya maombi ya kipekee kufukuza mapepo ya ajali ambao wanadai yamekuwa yakisababisha ajali kila uchao katika eneo la Bonje na kuua watu. Katika kipindi cha majuma mawili yaliyopita, zaidi ya ajali tatu zimetokea eneo hilo na takriban watu 20 wamefariki. Tunampisha mwanahabari John Juma na ripoti ya kina kutoka Mombasa.
Haina kinga na kwamba ajali hailaumiwi ni kati ya methali ambazo zimekosa maana kwa wakazi wa eneo hili la Bonje, haswa baada ya kushuhudia ajali siku baada ya siku katika eneo hili. Kwa muda wa takriban wiki mbili wamepoteza watu 16.
Tumechoka kufa jamaa.
Kwa watumizi wote wa barabara kuu kati ya Miritini na Mazeras, eneo la Bonje limekuwa jinamizi linalosababisha ajali ya magari ambayo huua, hulemaza na huzua hasara kwa wananchi. Ndiposa madereva, makondakta na wakazi wa eneo hili Wakaamua kuziba barabara hii kwa takriban muda wa saa moja ili kufanya maombi ya kipekee katika eneo hili, maombi ya kufukuza mizimwi, majinamizi na mapepo ya ajali.
Damu ambayo imemwagwa katika hii nchi imekuwa chukizo mbele za Mungu na inafaa tukaweze kuiombea.
Tarehe 4 Julai watu 14 walifariki vibaya wakati lori lilipobingiria na kuangukia gari dogo la abiria lililowabeba na pia kugonga gari dogo la kibinafsi. Siku 10 baadaye wanafunzi wawili wa chuo cha walimu St. Mary Bura wakafariki papa hapa. Visa hivyo ni kando na vingine vingi ambavyo hutokea kila uchao bila ya kuripotiwa. Mfano leo lori limebingiria na kuacha watu na majeruhi.
Kujengwa ukuta ili ya kwamba magari haya jameni yasiendelee kuua watu wetu.
Taswira katika barabara hii ni hivi. Kwanza imejipindapinda, la pili iko kwenye mteremko na haina vyuma vya kando kando barabarani. Kadhalika, watumizi wengine wa barabara hii wanahoji kuwa eneo hili halina ishara za tahadhari kuwa ni mahali hatari. Hata hivyo, hapo awali kamanda mkuu wa trafiki Pwani Joshua Omkata alihoji kuwa baadhi ya ajali katika eneo hili husababishwa na watumizi wa barabara wasiotii kanuni na sheria za barabara, ilhali wametahadharishwa kuwa ni eneo hatari.
Hebu tokeni kwa barabara. Toka, toka, toka.
Huku maombi hayo yakionekana kutatiza pakubwa usafiri, polisi waliingilia kati,
Umeandika manamba ya hii matatu hii inafunga hapa. Andika yote. Hii matatu inafunga hapa, andika yote. We will deal with them.
wakaamriwa wafanye maombi kando ya barabara. Wito wao ni kwamba hatua lazima zichukuliwe angalau kupunguza idadi ya ajali na kupoteza maisha ya watu katika eneo hili. John Juma, KTN, Bonje.
Utata unaozingira usimamizi wa bima ya taifa ya matibabu NHIF umechukua mkondo mpya baada ya mahakama kuu kufutilia mbali bodi ya muda iliyotolewa na Rais Mwai Kibaki mnamo mwezi wa Mei mwaka huu. Mahakama ilisema uteuzi huo haukufuata kanuni za uteuzi wa bodi za mashirika ya serikali. Franco Teno na taarifa hiyo.
Akitoa uamuzi wake adhuhuri ya leo hapa Nairobi, Jaji Weldon Korir alisema uteuzi wa bodi ya muda uliofanywa na Rais Mwai Kibaki haukufuata sheria na kanuni za bima hiyo ya afya pale rais alipoteua bodi ya kuchukua na mahala pa bodi iliyosimamishwa kutokana na bima tatanishi ya kusimamia matibabu ya watumishi wa umma. Bodi hiyo iliyokuwa ikisimamiwa kwa muda na Adan A. Adan kama kaimu mkurugenzi baada ya mkurugenzi wake Richard Kerich kusimamishwa, imelaumiwa vikali na bodi ya wauguzi nchini kwa kuidhinisha vituo 77 vya matibabu ambavyo mwenyekiti wa bodi hiyo Daniel Yumbia anasema havijawahi kupewa leseni na bodi yake.
They have to obtain these forms from us. These forms are available in the website.
Yumbia ameghadhabishwa na jinsi NHIF inaendesha shughuli zake kienyeji bila kutafuta mwingilio wa bodi yake ambayo inazo stakabadhi zote zinazopaswa kutumika wakati wa leseni kutolewa kwa kituo chochote cha afya kinachomilikiwa na mtu au watu binafsi.
Get this from NHIF. What is it that these facilities submit to them before they can give them business?
If the board is aware that there are facilities that are not registered, it is their duty to ensure they don't exist.
Hayo yanajiri huku tume ya maadili ya kupambana na ufisadi ikisema kwamba uchunguzi unaendelea kuhusu vituo hivyo 77 vinavyodaiwa kutosajiliwa rasmi na bodi ya matabibu nchini.
Kazi ambayo inafanywa na NHIF ni ya wananchi na lazima tuchunguze polepole.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amemwandikia waziri wa huduma za matibabu Profesa Anyang' Nyong'o kuwa hapaswi kumrejesha kazini Richard Kerich kama mkurugenzi wa NHIF hadi uchunguzi unaofanywa na tume ya ufisadi nchini kukamilika. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo, na sasa tunakaribisha maoni yako katika kujumuisha kwenye taarifa za KTN Leo kupitia swali la kauli yako. Leo linaambatana na ile amri iliyotolewa ama tuseme maoni yaliyotolewa na waziri wa elimu kwamba wanafunzi wanaweza kuvaa sketi fupi, na sisi tunakuuliza, je, wanafunzi wasichana wavae sketi fupi au la? Je, wanafunzi wasichana katika shule za upili wavae sketi fupi au la? Kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Bila shaka wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN Leo, tutakupa matokeo kamili na ikiwezekana tusome baadhi tu ya wale ambao wametuma maoni yao. Na mkisubiri hayo basi tupate kamusi ya leo, alafu taarifa za biashara pia zinaandamana kwenye muda usiokuwa mrefu.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno kionja mchuzi. Ni ndevu zinazoota chini ya mdomo au juu ya kidevu. Mfano katika sentensi, wanaume wengi kutoka nchi ya Afghanistan wanapenda kulea kionja mchuzi eneo la kidevu.
Naam, karibu katika sehemu ya biashara ambapo hali ya sintofahamu inayozingira upeanaji leseni kwa kiwanda kitakachofufua azma ya wenyeji wa kaunti ya Busia kupata kiwanda cha sukari sasa yaonekana kuzua hisia tofauti, huku shirika la bodi ya sukari nchini KSB likisisitiza kuwa viwanda vya West Kenya na kile cha Cherry Investment kutoka Mauritius vimetosha kwa shughuli hiyo.
850 shillings per ton of cane. Sugar recovery statistics that many farmers have mature cane surplus canes, cane by other millers.
Awali Kenya Sugar Board ilinukuliwa kwa kusema kuwa ina tashwishi na kiwanda cha West Kenya pamoja na kile cha Cherry Investments kutoka Mauritius, iwapo kweli vingemudu kutoa huduma inayostahiki katika kaunti hiyo.
The cane Miwili na bei mbili tofauti za kudai kampuni ya Busia.
Lakini leo hii mkurugenzi mkuu wa Kenya Sugar Board Rosemary Mkok alionekana kutoa kauli ambayo yahitilafiana na stakabadhi rasmi za shirika lake. Katika mazungumzo ya simu alikariri kuwa mashirika hayo yameidhinishwa kutekeleza shughuli hiyo, huku akisisitiza kuwa hajapata ushawishi wa aina yoyote kutoka kwa afisi ya waziri mkuu kama ilivyoarifiwa hapo mbeleni.
We are the stakeholders, and I think what needs to be done, we need to get a way out of what is happening.
Kampuni zilizoorodheshwa kwa ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Busia ni kama vile West Kenya, Cherry Investment na Africa Polysax. Lakini kiwanda cha Africa Polysax kimependekezwa kutekeleza ujenzi wa kiwanda cha sukari Siaya, jambo linalozua utata kwani kampuni hiyo haikutoa ombi la Siaya bali Busia. Je, ni nani anayeshinikiza uamuzi huu?
Malawi and Seychelles
Zawadi Mdibo, KTN Leo, Biashara.
growing fast maturing cane.
Na basi tuone vile mambo yalivyokuwa katika soko la hisa na la fedha la Nairobi.
Naam, karibu tena mtazamaji. Pindi tunapozidi kuzeeka basi ndiyo magonjwa kadhaa yani huanza kushambulia kutokana na mwili kupungua makali ya kinga. Baadhi ya magonjwa ni ule ugonjwa wa macho ambao unaotambulika zaidi kama ugonjwa wa cataract ambapo kizuizi kinamea ndani ya jicho au macho yote mawili na kumzuia mtu kuona vyema. Gharama ya kuutibu ugonjwa huu ni ya juu zaidi, haswa wakati wa kufanyiwa upasuaji. Taarifa zaidi basi ni kwenye taarifa ambayo imeandaliwa na Carol Nderi kutoka maeneo ya Nyeri kule.
Baadhi ya magonjwa yanayotuandama tunapozeeka ni ugonjwa wa macho unaofahamika zaidi kwa Kiingereza kama cataract, ambapo ndani ya jicho la mwanadamu kizuizi kinakuwa na kukatiza uwezo wa mtu kuona vyema. Hiki kizuizi ndicho kinachofahamika zaidi kama cataract. Tuliwapata wagonjwa hawa katika hospitali kuu ya mkoa wa Nyeri Provincial General, hapa wakiwa kwenye foleni wakisubiri kufanyiwa upasuaji wa macho baada ya wote kukumbwa na tatizo hili la kushambuliwa na cataract.
Tuseme kama kitu inakuwa nyeupe hivi kwa macho na inafunga hiyo jicho, ndio huyo mtu aweza akaona.
Operesheni ya kuondoa cataract kwa kawaida hugharimu shilingi 40,000 hivi kwa jicho moja, hivi kwamba iwapo unahitaji matibabu kwa macho yote mawili utahitaji shilingi 80,000 hivi. Na ni maeneo mawili tu Kenya nzima ambapo unaweza kupata vifaa vya kufanyiwa operesheni ya aina hii. Lakini kwa kuwa Wakenya wengi hawana uwezo wa kugharamia upasuaji huu, madaktari kutoka wakfa wa Barak Foundation Uhispania wako nchini kwa mwaka wa